Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kuguswa na ngoma ya kwake Marioo, ngoma ambayo imeweza kutoka Marioo akiwa amemshirikisha Alikiba. Tunafahamu kuna ngoma ambayo ni Alikiba amemshirikisha Marioo ambayo inaitwa Sumu. Hiyo imeshaenda mjini, lakini pia sasa kuna ngoma mpya ambayo imetoka Marioo akiwa amemshirikisha Alikiba. Ni ngoma ambayo of course nimesikiliza, ngoma moja makini kweli kweli. Unajua tukiongelea wasanii ambao wanafanya vizuri, huwezi acha kumtaja Marioo, huwezi acha kumtaja Alikiba, wote ni mafundi kweli kweli. Kwa hiyo wamekutana mafundi na ngoma moja makini, ngoma ya kimapenzi, ngoma ya mapenzi. Sasa Kajala Masanja sasa hivi anatumia nguvu kubwa kweli kweli kuonyesha anamsapoti huyu ambaye ni mkwe wake. Kama kipindi kile ambavyo alikuwa anamsapoti Rayvanny akimuita my son, lakini sasa hivi pia ameshahama, ameanza kumsapoti, amemsapoti Marioo. Sasa watu wanakuambia kwamba Kajala Masanja bana ataona wakwe wengi sana. Yaani mpaka inafikia hatua ya Paula kuolewa, basi atakuwa ameshakutana na wakwe wengi sana. Amemuona mtoto wake akiwa na Rayvanny, akiwa anazagamuliwa, wanaambiwa alikuwa anaijiwa pale kwa Kajala Masanja, Paula anaingia kwenye gari halafu anapelekwa kule. Kwa hiyo mama anajua kwamba mwanangu leo anaenda kukipata cha moto. Lakini sasa hivi yuko na Marioo. Marioo akija kumchukua pale, Paula anakuwa anasema kwamba mwanangu anaenda kukipata cha moto. Kwa hiyo anamwambia kwamba wewe mama, mpaka kuja kufikia umri wa miaka 45 50, basi utakuwa umeona wako wengi sana kutoka kwa huyu binti yako. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti wimbo wa kwake Marioo na akaja kusema kwamba hii ndo ngoma yangu pendwa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi. Asivi anaitwa mkwe wangu kipenzi. Yaani wale wengine wote walikuwa ni makolokolo, si kina Rayvanny hapa hawaingii, ila kwa Marioo, Marioo ndo mkwe kipenzi, mkwe kipenzi wa dada yetu. Huyu ndo mkwe kipenzi wa dada yetu, dada yetu Kajala Frida. Anakuambia kwamba hii ndo ngoma yake pendwa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi. Kwa hiyo manake mke kwa kutulia kabisa na wala hana maneno maneno, mjue huyo ndo mkwe kipenzi. Wewe kama nawakumbusha bado tupo mwezi wa 7 jamani. Ni mangoma mfululizo tu. Marioo kachia chuma kipya. Sasa kama mama mkwe kapitisha, mimi ni nani nipinge? Huyu ni shabiki naye. Wasema kwamba hii ndo walisema isipo hit atatoa milioni 3. Wasema hii nyimbo ikihiti na kunya Mlimani City mpaka Buza. Wasema nizipitishe wa kumtoa Simba, Simba la Masimba Dangote on trending ni yeye mwenyewe. Wasema hii ndio waliosema isipohiti atatoa milioni 3 au kuna nyingine. Wasema mna kitu hapo, ni kwaya tu, kwaya zingine kama kwaya zingine za Rose Muhando. Wasema Kajala ni mnafiki sana. Kwa Harmonize alikuwa na posti hivyo hivyo na kuandika hivyo hivyo. Ngoja tuone mbeleni itakuwaje. Wasema upande wa pili tumeishiwa, tunaanza kuimba Han. Mbona sikuoni tafrani jamani? Marioo awe makini sana, hii familia ni ya hovyo na sio njema, haina nia njema kwake. Siku zinaenda kasi sana jamani. Kwa hiyo Harmonize ni baba mkwe wa Marioo. Maokoto unayo Marioo abana, tafuteni hela vijana, mpaka mama mkwe anakutamani. Yaani kikweli hapa mwamba anapiga mwingi kweli kweli. Mimi ni nani nimpinge bad? Wasema bora sio mapiano, tupumzike kidogo, maana kila mtu anachia mapiano tu. Muda unavyozidi kwenda ngoma inakuwa tamu. Wasema kwamba huyu naye kila nyimbo anaandika my favorite is out. Enjoy video ikitoka kwisha. Mtu wa kwanza kuona. Wanasema kwamba mbwembwe zote zile alafu ngoma yenyewe ndo hii. Wasema yani Marioo wamuue tu ndo akichobaki, ila kwenye hit mwamba anachia mawe makali kweli kweli. Wasema wimbo umepoa sana, hizi ngoma ni mfululu, mbona tumesha fail. Hizi ndo ngoma tulizomzoea Marioo, sio zile za Sumu. Yani bado wanapambana kumtoa Mondi na Jux, lakini wapi wameshashindwa. Wasema kwamba unaachaje sasa jamani, hii imeenda. Wasema kwamba hii ngoma ni tamu jamani, sio mama mkwe ni mother in law, unamshusha hadhi Marioo bana. Wasema alafu wanategemea wakae namba 1. Nyie sahihi mnapiga Wasema kwamba mama mkwe anapewa mokoto tu, hata angesema halo mama mkwe angepitisha kuwa ni ngoma yake pendwa.
Mama mkwe yeye anafagiliaga tu chochote kikubwa, mwisho wa mwezi apate mokoto. Hata akiimba halo yeye atasema hii nyimbo ni kali. Wasema mama mkwe kama mama mkwe kwenye ubora wake, akitafuta maokoto kwa udi na uvumba. Tunakuona kwenye ubora wako mama, pambana uweze kupata kila ambacho unakitaka. Mimi nampenda sana mama mkwe wangu, nampenda sana mama mkwe wangu. Kwamba nampenda Kajala Masanja. Mama mkwe, sawa. Wanasema kwamba kipenzi cha sisi, kipenzi chetu sisi tunakupenda sana. Wanasema kwamba unatia aibu kila anayetoka na mwanao eti ni mkweo. Anasema kwamba ndo maana ulitembea na HARMONIZE, lakini pia HARMONIZE akatembea na binti yako kwa sababu ya ujinga ulionao. Alafu Kajala, si ulikuwaga meneja wa Makonde, hivi kipaji chako cha umeneja kimeishia wapi? Alo, kila mwaka unakuwa na mkwe mpya. Sasa kwamba MARIOO anajua sema ashaanza kuchoshwa kwenye kurudi, ameanza kuchosha kwenye kurudia melody. Wasema kwamba MARIOO kaingia kwenye mfumo sasa, kwani akashamuoa mwanao? Wasema haya mama, wewe ukipenda mimi ni nani niipinge? Ngoma ni kali basi na mimi nasema hivyo. Ngoma imeenda imeenda kwelikweli. Ongera mama kwa kuwa na mkwe. Wasema kwamba hatari na nusu, msokuwa na wakwe mjipange, mkwe kama mkwe, acheni makasiriko. Wasema kwamba mstari moja kutoka kwa mkwe yuko vizuri. Hapo kwenye producer nikajua umeandika RAYVANNY, kumbe ni producer umemtag. Okay, anyway, mama mwenye wakwe kila mwezi unapata mkwe mwingine mpya. Ongera sana, unaopiga mwingi sijawahi kuona. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Zina maoni gani? Comment yako hapo chini nayo kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless.